Tumepewa kwa ajili ya kushirikiana siku hii ya leo, maana hii ni fellowship ya kawaida. Ninasema kueni katika neema. Kueni katika neema. Neema ni nini? Neema ni nini? Nimejaribu kuangalia nikakuta neno neema limetajwa mara 165 kutoka katika Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Limetajwa mara 165. Na nilipoangalia nikaona kwamba neema ni upendeleo. Unapopata neema umepata upendeleo. Unapopata neema umepata kibali. Umepata kibali, umepata upendeleo unaopata bure, unaofanyika ambao unakuwezesha kufanya jambo ambalo hukutegemea au ambalo hukuweza kulifanya. Neema pia ni uwezo wa kimungu unaowezesha jambo lisilowezekana likawezekana. Bwana asifiwe. Neema ni nguvu, ni uwezo wa ajabu. Neema pia inaokoa. Neema inafundisha pia. Neema ni kitu unapewa bure. Neema ni kipawa, ni nguvu inayodhihirisha ishara na maajabu. Kinyume cha neema ni sheria. Sheria inahukumu, sheria inaadhibu pia, lakini neema inasamehe. Neema inasamehe. Neema ni msamaha. Neema ni uhuru, ni mafuta. Sheria inakata kama upanga. Sheria inaleta mauti, lakini neema inaleta uzima. Sasa tukitafakari habari ya neema, wakati tukiwa tunaimba, liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, liko wazi. Kwa hiyo neema ya Mungu iko wazi. Neema ya Mungu imefunuliwa kwetu, nayo inatufundisha kukataa ubaya wa kila namna. Kwa hiyo neema inafundisha kukataa mabaya na kutenda mema. Na hilo lango ni lango la neema, ni lango la uzima, liko wazi. Hiyo neema iokoayo imefunuliwa kwetu, iko wazi. Na hii neema iko juu ya kila mmoja. Neema hii ilikuwepo hata Agano la Kale. Kuna waliopata neema. Ukiangalia Lutu alipata neema ya kutoka kwenye ile nchi, akahamishwa, ile nchi ikapigwa kiberiti. Ina maana alipata neema. Kwa hiyo neema hii iko tangu Agano la Kale na hata ikaja ikafunuliwa katika Agano Jipya, ambayo ni neema ambayo inatuokoa. Neema hii ndio inatusaidia kutembea katika utakatifu. Inatufundisha kutembea katika kumjua Mungu. Hii neema inatufundisha kuweza kumjua Mungu kuliko kabla hatujaipata hii neema ya wokovu. Na hii neema tunaipata msalabani. Neema hii inatuponya hata magonjwa. Neema hii, ukiangalia Yesu alikufa pale msalabani na akasema sasa tujifunze kwake, kwa kuwa yeye alikuwa mnyenyekevu, alikuwa mpole na mnyenyekevu wa moyo. Na hii neema inatufundisha kujifunza kwa Yesu, kuwa wanyenyekevu na wapole. Neema hii inatuwezesha hata kuweza kuwaambia wengine habari za Yesu, wakaja kwa Yesu na neema hii ikafunuliwa kwao. Neema hii ipo, lakini iko juu ya kila mmoja, lakini kuna ambao imeshafunuliwa kwao, inawafundisha. Na hii neema ndiyo inatusaidia sisi, tunaweza hata kukaa mahali hapa, na wengine hawako mahali hapa. Kila mmoja yuko. Yaani ukiangalia watu walioko hapa Arusha ni wengi, lakini ni nani aliyepata hii neema ya kuweza kukaa? Wako wengine wako kwenye vibanda, wako wengine wako kwenye sijui sema kwenye mambo ya ushirikina, wengine wako kwenye maandamano, wengine wako kwenye maeneo mbalimbali. Lakini wale ambao tumepata neema tumekusanyika maeneo mbalimbali dunia nzima, wale ambao neema imeshafunuliwa wamekaa mahali wanamtafakari Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo neema hii ina nguvu ya kutuhamisha kutoka katika nguvu za giza na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hivyo neema hii ina nguvu ya kukuhamisha. Neema hii ina uwezo wa kutenda mambo ambayo Hata wewe hukutegemea. Ninaweza kusema kwamba hata kuwepo hai leo hii ni neema. Nitakiwa nife nisingekuwepo leo, lakini neema ya Mungu ambayo imenishikilia mpaka leo hii, ninaweza kusimama mbele yenu na kusema habari za Yesu. Bwana asifiwe. Tunaweza tukakaa mahali hapa tukashirikishana mambo ya ushuhuda mbalimbali, na ukiona mtu amesimama akashuhudia, ujue kwamba amepata neema ya kuweza kuvuka mahali fulani. Ndio maana tuna ushuhuda. Ndio maana neno la Mungu linasema aliye na mwana ana ushuhuda. Tunashuhudia yale mambo ambayo kwa kweli yalikuwa hayawezekani, lakini yakawezekana. Kwa hiyo tunaposhuhudia tunamuinua Mungu, tunalitukuza jina lake. Na Yesu akasema, nikiinuliwa mimi nitawavuta wengi waje kwangu. Bwana asifiwe. Nikiinuliwa, ina maana tunapomuinua Yesu kwa matendo makuu ambayo anatutendea. Na niseme kwamba neema si kupata tu vitu vile vya mwilini, vile vitu vya kushikika. Neema hii ni katika kutazama mambo ya rohoni zaidi, kwamba lango liko wazi, ni lango la neema. Hili lango ni lango la neema, ni lango ambalo anasema likifunguliwa, halitafungwa, na likifungwa ni mara moja. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sasa hapa neno linaposema kueni katika neema, ina maana sasa tuko katika neema na lango liko wazi la kutusaidia kuweza kutembea na kuingia katika hilo lango. Likifungwa, likishafungwa halitafunguliwa tena. Nikawa na tafakari nikasema, hivi nimeokoka sawa, bado ninatembea katika ulimwengu huu sawa, nimevaa mwili huu sawa, ninatembea, ninakutana na majaribu mbalimbali. Ninaweza nikajisifia tu kwa sababu nimeokoka kwamba nina haki au ninastahili kuingia mbinguni. Nikawa na tafakari nikasema kuna ambao wameingia mbinguni kwa neema pasipo wao kujua kwamba wangeingia mbinguni, lakini wakajikuta wameingia wapi? Mbinguni. Wanaweza kusema ni kwa neema tu, wala sikustahili. Lakini unajua, unaweza kuwa kwa sababu umeokoka, kwa sababu umemkiri Yesu, ukashindwa kutunza ile neema, ukashindwa kuishi katika ile neema, ukashindwa kutunza ile hali ya kuwepo duniani, ukatembea katika hiyo neema ili uweze kuingia kwenye ile lango, kwa sababu bado hatujafika. Neno la Mungu linasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Sasa tumeweza kuvumilia. Yesu akasema mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Sasa tunajifunza nini kwa Yesu? Yeye ni mnyenyekevu. Je, tuna unyenyekevu? Je, tuna upole? Je, tunasamehe? Nilikuwa na tafakari nikasema kwamba neema hii inatufundisha pia kusamehe wale waliotukosea. Neema hii inatufundisha kusamehe ili na wewe upate kusamehewa. Kwa nini Mungu ni mtakatifu? Mungu hana dhambi. Unajua, nikashangaa nikasema Mungu pia anajisamehe mwenyewe ingawa sio mwenye dhambi. Kwa nini? Anasema ya kwamba ukisamehe na wewe utasamehewa. Kwa hiyo Mungu kwa nini anatusamehe? Anatusamehe ili yeye abaki kuwa mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo unaposamehe, ukisoma katika kile kitabu cha Isaya, lile neno linalosema kwamba naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu. Ina maana unaposamehe, unasamehe si kwa ajili ya yule mtu ambaye amekukosea. Unasamehe kwa ajili yako ili wewe uwe mtakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Mungu anatusamehe ili yeye abaki kuwa mtakatifu. Na akasema tujifunze kwake, tuweze kusamehe ili na sisi tuweze kusamehewa. Unajua, wakati nimekaa hapo nikasema hivi, Yesu amerudi ghafla, tukaanza kusikia dalili za kunyakuliwa, tukaanza kusikia dalili za Yesu kurudi, tukaanza kusikia kama vile parapanda inalia. Alafu Roho Mtakatifu akaanza kusema kila mtu ajikague, au akasema kwamba sasa faili limefungwa, hakuna kujikagua. Sasa Yesu anarudi, yuko hapa juu sasa. Roho Mtakatifu anataka kutunyakua sasa ili tuende mbinguni. Hivi ukiangalia kweli, ukijikagua, unaweza kuondoka kwa sababu tu umesema nimeokoka na mpenda Yesu. Bwana asifiwe.
Ukijiuliza hili swali kwamba yani ghafla Yesu amerudi, yuko pale, anasema sasa nataka kanisa liondoke, Roho Mtakatifu nipe wale walio wangu. Unaweza ukawa na uhakika kwamba mimi niko tayari kabisa kabisa, yaani sina mashaka, tangu wiki hii, tangu mwezi huu sina kinyongo na mtu. Kuna mtu amenikwaza, nimemsamehe kabisa, wala sina mashaka naye. Kuna mtu ananidai, nimemlipa deni lake. Kuna mtu yani mambo ya namna ya kifamilia yako sawa. Hivi kuna mtu ana ujasiri sahihi? Kuna mtu ana ujasiri wa kujihesabia haki kwamba kwa kweli ninastahili, mimi ninastahili, Yesu njoo. Kuna ule wimbo anasema Yesu afadhali uje, kwa sababu dunia hii imechafuka, imekuwa na mambo mengi, sitaki hata kuyasikia. Yesu rudi. Anasema hiyo siku usiitamani, hiyo siku usiitamani, maana ni giza kuu. Unajua ni rahisi sana kusema kwamba nimeokoka, nampenda Yesu, naenda mbinguni, lakini ni ngumu sana saa Yesu akirudi. Yaani ni ngumu mno, maana huu ujasiri saa hiyo hauna, saa hiyo hauna. Lakini kuna waliopata neema, wametembea katika maisha ya ajabu, lakini dakika za mwisho wakapata neema. Mmojawapo ni yule mwizi pale msalabani. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Yaani alijitambua kwamba sistahili, mimi niko hapa kusulubiwa, ni haki yangu, ni haki yangu kabisa, mimi nipigwe, nisulubiwe, nife, ni haki yangu kabisa. Lakini Bwana Yesu, naomba unikumbuke, unikumbuke tu, kweli mimi ni mwenye dhambi. Hivi tumeokoka, hatuna dhambi? Hivi hatuna dhambi? Bwana asifiwe. Naongea na mtu hapa. Hivi hatuna dhambi? Lakini neema ya Mungu inatufundisha kutambua kwamba nimekosea. Bwana asifiwe. Hii neema inatusaidia kujua kwamba hapa nimekosea, nastahili kutubu. Hapa nimemkwaza Rei, napaswa kutengeneza kabisa. Hapa nimekosea, napaswa kutengeneza. Lakini ni mara ngapi tunalala na hivyo vitu? Anasema jua lisichwe kabla hatujatengeneza. Lakini ni mara ngapi tunalala na misongo, tunalala na mastress, tunaamka nayo, tunatembea nayo, na wala hatutaki kutua hiyo mizigo. Ule wimbo pale mwisho anasema tukifika kwenye lile lango tutatua mizigo tulioichukua kwanza. Bwana asifiwe. Tukifika kwenye hilo lango tutatua mizigo. Na lango ni nani? Ni Yesu. Tutue mizigo yetu pale, maana bado hiyo neema inatuwezesha kufika pale, kuingia patakatifu. Maana neno la Mungu linasema tuna ujasiri wa kuingia patakatifu kwa damu ya Yesu, kwa sababu hii neema ikiondoka hatutaweza tena. Na hii neema ina mwisho, ina mwisho. Sasa kueni katika neema. Sasa tunakuaje katika hii neema? Tuko kwenye hii neema, tunatembeaje katika hii neema? Tunakuaje katika hii neema? Tunakuwa na ushuhuda wa namna gani katika hii neema? Tunahitaji kumwomba Mungu sana ili atusaidie. Na kama sijui nimeshashuhudia hapa au mahali pengine, nilionyeshwa habari ya kanisa kunyakuliwa. Usiombe ubaki. Bwana asifiwe. Usiombe kanisa linyakuliwe alafu ubaki. Na nashukuru Mungu sana kwa sababu huduma hii ya New Life inatukumbusha sana kwa habari ya kunyakuliwa kwa kanisa. Yaani tena kipindi hicho nimeonyeshwa, kipindi nimeokoka hivi. Na kipindi hicho nimeokoka, yaani ni mtu ambaye unajua ukiokoka pale mwanzo, yani unakuwa mwaminifu, yani kwa kila jambo unatembea kwa ushuhuda, yani hata ungeambiwa Yesu arudi sasa hivi huna mashaka, huna mashaka. Lakini ikafika sasa nikaona kanisa limenyakuliwa kwenye ndoto. Kanisa limenyakuliwa kwa namna gani? Niliona kwamba magari yamejipanga, yameanzia hapa hewani, alafu yanaenda mpaka inaishiria kanisa.
Yamewaka, yanaanza kusafiri, watu ni wanaimba, yani hujawahi kuona. Alafu mimi nimebaki hapo ninashangaa imekuwaje, na wakati hata nikiangalia hakuna mahali ambapo nimekosea. Kwa uaminifu nimetembea, ninashuhudia habari za Yesu, ninaleta watu kwa Yesu, ni wapi nimekosea? Alafu nikazimia kwenye nikazimia. Nilipozimia, nilipokuja kuzinduka ni siku ya tatu. Siku ya tatu tangu kanisa limenyakuliwa. Nilipozinduka nikakuta watu wamenizunguka, nikauliza hapa ni imekuwaje? Wakaniambia ulizimia na tangu siku hiyo ni siku ya tatu leo. Kwa hiyo nikagundua kwamba nimebaki. Sasa nafanyaje? Nikamuuliza sasa, Bwana Yesu, ni sawa nimebaki, lakini nimebakia nafasi moja. Nimebakia nafasi moja ile ya dhiki kuu. Sasa ninafanyaje Bwana Yesu? Kwanza kabla ya hapo niambie kwa nini nimebaki. Ni wapi nilikokosea Bwana Yesu mpaka nikabaki? Hilo kosa kubwa kiasi hicho ni lipi hilo limenifanya mpaka mimi nikabaki? Kwa hiyo nikawa nang'ang'ana na mbembeleza Bwana Yesu, hebu niambie tu ni wapi nilikokosea? Mimi nikijiangalia najiona kama mimi niko sawa, ni wapi nilipokosea mpaka kanisa limeenda mimi nikabaki kwenye hii dhiki kuu, mimi nitaiweza? Akaniambia ni kitu kidogo sana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia ni kitu kidogo sana, wala sio kikubwa, ni kitu kidogo sana. Kuhukumu wengine, kujiona kwamba wewe uko sahihi kuliko wengine. Mimi nimeokoka, mimi sio kama, mimi ni mwombaji, mimi sio kama fulani. Yaani unaweza kuona mtu mwingine amekosea alafu ukahukumu. Biblia inasema msihukumu, msije mkahukumiwa, kwa sababu ile ile hukumu unayohukumu mwingine ndio utakaohukumiwa wewe. Hivi hatuhukumu? Hatuwanyoshei watu wengine vidole? Tena hata waliokoka. Tena ule mtu ambaye ameokoka alafu akafanya kitu cha ajabu. Cha ajabu. Unajua kuna kufanya vitu vya ajabu. Walokole kuna vitu vya ajabu. Bwana asifiwe. Kuna vitu vya ajabu. Ni vile tu hatujui au hatuoni, lakini tunafanyaga vitu vya ajabu wakati mwingine. Lakini kwa sababu hakuna mtu anayekuona, basi ukifika katikati ya wapendwa, haleluya, nimeokoka na mpenda Yesu. Lakini akasema ni kitu kidogo tu cha kuona kwamba fulani sio kama mimi. Nikasema sawa, nimebaki, lakini naomba unisaidie, maana imebaki kipindi kile ambacho ni cha kuokoka kwa damu yako mwenyewe. Unisaidie kwenye ile dhiki kuu, wale ambao watakaovuka na mimi nivuke hapo. Maana ukishashindwa hapo basi sita sita inakuhusu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikajifunza, nikasema Bwana Yesu, kwa nini nilivyozinduka sasa jasho linanitoka? Linanitoka, nikaona kama kanisa limeenda hivi. Nikaona kama nimebaki kweli. Lakini kwa nini Mungu anatuonyesha hayo? Ni ili tujifunze katika hayo, tutembee katika maisha yanayompendeza Mungu. Unajua huwezi kumpendeza Mungu isipokuwa neema ya Mungu imekusaidia. Si rahisi. Si rahisi kutembea katika neema ya Mungu. Kunahitaji unyenyekevu. Bwana asifiwe. Kunahitaji unyenyekevu wa hali ya juu sana. Kutembea katika nguvu na uweza wa Mungu ni kipawa. Tunaokolewa kwa neema, ni kipawa cha Mungu. Upewe hiyo neema, na hiyo neema imeshafunuliwa, utembee katika hiyo neema. Wakati hii neema nasema ilikuwepo tangu Agano la Kale. Hii neema ilikuwepo wakati Mungu anaumba mbingu na nchi, aliweka kila kitu, kila kitu. Alafu akaumba sasa mwanadamu. Mwanadamu akaja akakuta kila kitu kimewekwa tayari kwa ajili yake. Akaambia wewe tu uvitunze. Utakula mboga, utakula hiki, kila kitu utakula. Wewe vitunze. Lakini mwanadamu, alafu hiyo neema ilikuwa kwamba ni kuishi bila kufa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo neema ambayo Adamu alipewa, kwanza alipewa neema ya kukuta kila kitu. Na sisi tumekuja duniani tumekuta vitu vipo. Vipo. Tumepewa tu kuvitunza. Ukipewa gari ni kutunza, ukipewa nyumba tunza, ukipewa watoto watunze, ukipewa chochote kile utakachopewa Chini ya jua hili umepewa kuvitunza, maana si vya kwako, ni na mwenyewe. Yeye aliviweka kwanza, ndio wewe ukaja. Uaminifu ulipoondolewa, maana aliwaambia ukivitunza na ukitii hutakufa milele. Na maana kulikuwa na neema ya kutokufa, lakini Yesu baada ya kupoteza hiyo neema akaambia sasa utakula kwa jasho, utafanya kwa jasho, utazaa kwa uchungu. Kwa hiyo ile neema iliondoka, wanadamu akaanza kusumbuka mwenyewe. Bwana asifiwe. Lakini kwa huruma za Mungu hiyo neema ikawa imefunikwa kwa kipindi hicho. Sasa neema hiyo ikawa imefunikwa, Adamu akajiona yuko uchi. Hiyo neema ilifunikwa, imekuja kufunuliwa kipindi hiki cha Adamu wa pili. Bwana asifiwe. Imekuja kufunuliwa kwetu, ndio akasema neema iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, imeshafunuliwa kwetu. Inatufundisha kukataa ubaya wa kila namna. Hiyo neema inatufundisha kukataa ubaya wa kila namna. Sasa ni namna gani sasa tunaishi, tunatembea katika hiyo neema? Ni kwa kujifunza kutembea na neno la Mungu, kujifunza kutembea na Roho Mtakatifu ambaye tumepewa bure. Tuitendee kazi neema. Anasema hii neema tuliyopewa tusiipokee bure, tusiipokee bure. Tunahitaji kuitendea kazi hii neema ambayo tumepewa, tuweze kukua katika hiyo neema, tuweze kutunza ule wokovu ambao tumeupata pale msalabani. Kwa huruma za Mungu, Yesu Kristo pale msalabani alituombea, akasema nimewaombea Baba, uwasamehe maana hawajui wanalotenda. Yesu Kristo akamaliza yote, akasema haya, njooni sasa, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hiyo neema tunaitendea kazi kwa sababu inatufundisha kuwapenda adui zetu. Neema inatufundisha kuwapenda adui. Yaani Mungu ni wa pekee. Mungu anawapenda wasiompenda. Sisi tunawapenda wale watupendao. Wale wanaotupenda ndio tunawapenda. Wale wasiotupenda tuseme achana nao. Lakini neema, kama uko katika neema ya Mungu, hii neema inatufundisha kuwapenda adui zetu, kuwasamehe adui zetu, ili na sisi tupate kusamehewa, kuwaombea pia wanaotuudhi, kuwaombea mema. Unajua ni ngumu sana katika ukikaa katika maisha, unajua tunaishi mwilini, tunaishi na rohoni. Tunaishi mwilini alafu tunaishi na rohoni. Asilimia kubwa tunaishi mwilini zaidi. Unajua tunaweza tukaona sisi ni watu wa rohoni, lakini ukija kuangalia matendo yetu asilimia kubwa yanabesi mwilini. Kumwombea adui mema ni ngumu sana. Kumwombea aliyekuudhi ni ngumu sana. Lakini neema ya Mungu kama iko ndani yako na unakubali ikufundishe. Unajua ni wewe kukubali hii neema ikufundishe, kwa sababu neema inafundisha. Usipokubali hii neema ikufundishe kwamba hebu nifundishe, hebu nisaidie Roho Mtakatifu, hapa nifanyeje? Unajua mimi kuna wakati mimi huwa naondoka asubuhi alafu narudi jioni sana. Kwa hiyo walishanisoma vibaka, walishasoma kwamba huyu anaondoka asubuhi sana anarudi jioni sana. Kwa hiyo wanakuja tu wanavunja kioo cha dirisha, wanavuta vitu wanavyoweza kuvuta huko ndani. Kwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. Sasa unajua, hebu ukikuta yani dirisha limevunjwa, kuna vitu vimevutwa. Yaani wakikosa kitu kabisa wanavuta hata shuka la kitandani wanaondoka nalo. Sasa nikasema sasa Roho Mtakatifu, unajua ni rahisi sana kukemea, shindwa shetani kwa jina la Yesu, huyu aliyeiba ninamkamata, ninamkunja, sijui namfanyaje kwa jina la Yesu. Lakini Roho Mtakatifu akanifundisha kitu cha ajabu sana. Hii mara ya mwisho walikuja wakavunja sebuleni. Hawakuona hata kitu, maana utavuta ni TV haipigi hapo dirishani, utafanyaje? Roho Mtakatifu, neema ya Mungu ikanisaidia kuwaombea. Unajua nilichowaombea, niliwaombea kwamba Mungu, ninaomba uwape ulinzi, sio mimi. Bwana asifiwe.
Uwalinde, kama ni mmoja, kama ni wangapi mimi sijui, lakini kama Mungu, inawezekana hawa hawana ulinzi, ndio maana wanakwenda kiholela. Sasa ninaomba uwape ulinzi, uwape jeshi la malaika, kwa sababu wewe ni Bwana wa majeshi. Uinue jeshi la kuwalinda ili popote watakapokuwa, popote watakapokwenda, waone mlinzi. Kwani nafikiri wamekuja tena? Bwana asifiwe. Kwa sababu sasa wakija si wanaona mlinzi, wanaona mtu. Kila wakija wanaona walinzi. Sasa akiona mlinzi, akiona mtu, ya ajui ni mlinzi. Lakini akiona kwamba kuna mtu, kila akitaka kufanya anaona mtu. Kila akitaka kufanya anaona mtu. Kwa hiyo nina miaka 2 sijawaona tena. Haleluya. Neema ya Mungu inatufundisha kuwaombea adui zetu mema. Sio tu mtu amekukwaza, yani unaingia kwenye maombi ya uchungu. Alafu ili uweze kumwombea adui yako, jifunze kutulia. Usiombe ukiwa na hasira. Usiombe ukiwa na uchungu. Omba wakati umetulia, alafu kaa na Roho Mtakatifu akufundishe jinsi ya kumwombea aliyekuudhi, jinsi ya kumwombea mtu ambaye unaona kwamba ni adui, muombee. Na adui yetu siku zote ni shetani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna mtu ambaye unaweza ukamuona kwamba ni adui, alafu akaja akampokea Yesu akawa rafiki. Muombee aokoke ili aweze kuwa rafiki yako. Neema hii tusaidie pia kuwatunza watu wa nyumbani mwetu. Neema hii itusaidie kuwa wakarimu. Neema hii itusaidie kuchukia dhambi. Hii neema itusaidie kuchukia dhambi, sio kuitetea dhambi. Kuna wakati unaweza ukafanya jambo alafu labda ukapata mtu akakushauri kuhusu hicho kitu ambacho unakifanya kwamba sio. Tunafika mahali tunashindwa hata kuonyana kwa sababu ya kuangaliana cheo, kuangalia elimu, kuangalia umri, kuangalia huyu mtu nitaongeaje naye, alafu unanyamaza. Lakini neema hii itusaidie kuchukia dhambi na sio kumchukia mtu. Bwana asifiwe. Itusaidie kuichukia dhambi, kuchukia matendo ambayo hayampendezi Mungu na wala sio kumchukia mtu. Na haswa hata wale ambao hawajaokoka. Hii neema itusaidie kuwapenda na wala sio kuwatenga. Kukaa nao. Hii neema inatufundisha kukaa na watu hata kama ni jambazi. Inatufundisha kukaa nao ili tuweze kuwavuta kuja kwa Yesu. Tukijitenga, wao watapataje kujua habari za Yesu? Hii neema itusaidie kukaa katikati ya watu waovu na wenye dhambi. Yesu alikaa nao mpaka wakamshangaa, wakasema huyu anakula na wenye dhambi. Hivi tulishawahi kukaa mahali, hata mahali pabaa? Ulishawahi kupata hiyo neema ukakaa pale kaunta na mtu anakunywa bia yake, alafu na wewe ukakaa hapo unakunywa soda yako, alafu ukawa unaongea mambo ya kawaida, ya kawaida kabisa. Ya kawaida kabisa. Mimi nimewahi kuongea na ndugu yangu mmoja ana baa. Na wakati huo kulikuwa na mambo ya kifamilia ambayo tulikuwa tukae kwenye vikao tuzungumze, lakini mimi nikasimama na neno la Mungu na yale mambo hayakufanyika tena, kwa sababu yalikuwa ni mambo ambayo sikuona kama yana kusudi la Mungu. Lakini akaenda akakaa pale baa anakunywa, na mimi nikaenda nikakaa naye, nikaanza kuzungumza naye kawaida kabisa. Unajua, unapozungumza mambo ya kawaida kabisa yanakuleta kuleta habari za Yesu. Unajua, ukienda moja kwa moja ukimwambia okoka, hatakushangaa, hatakushangaa. Ongea mambo ya kawaida kabisa ya kijamii, ongea mambo ya kawaida kabisa. Alafu sasa Roho Mtakatifu alivyo wa ajabu, utaanza kumleta polepole kwenye neno, kwenye neno, kwenye neno. Alafu baadaye utashangaa anaanza kutafakari, mbona hiki kitu kama ni cha kweli, mbona hiki kitu kama ni cha kweli. Usione matajiri ukafikiri kwamba wanalijua neno la Mungu au wamebarikiwa kwa sababu wanamjua Mungu. Hapana. Yaani yule ndugu ni ndugu, tena alikuwa ni ndugu wa siasa, yuko kwenye siasa, tena ilikuwa kwenye kampeni za uchaguzi.
Na yeye anagombea, alikuwa anagombea ubunge. Kwa hiyo alikuwa anatafuta watu ambao watakaomsupport kwenye ile harakati za kampeni. Lakini nilikaa naye nikazungumza naye, alafu nilikuwa na Biblia, nilikuwa nimeiweka kwanza mbali, lakini baadaye nikaanza kumfungulia taratibu taratibu taratibu, nikaanza kumweleza habari za mbinguni kwamba hapa duniani hatupo kwa muda mrefu, tuko kwa muda mfupi sana. Baadaye nikamweleza habari za Yesu, akaniambia hebu njoo tukae. Tukaondoka sasa pale kaunta, tukaenda tukatafuta mahali tukakaa, tukaanza kuzungumza taratibu habari za Yesu. Akaniambia mimi nimesoma, nimekaa Marekani miaka 5, nimekuja huku kanisani wakati wa harambee, mimi ndio mgeni rasmi kila mahali, naitwa mgeni rasmi kila mahali, lakini sijapata mchungaji aliyenieleza habari za kwenda mbinguni. Hayupo. Ina maana kweli wao wanataka kwenda mbinguni, mimi nibaki kwa sababu ya pesa yangu. Akasema sijapata. Akaniambia nitakutafuta, nitakutafuta alafu tukae tuongee zaidi, kwa sababu hawa watu wanataka pesa zetu, hawataki roho zetu ziende mbinguni. Haya mambo unayonieleza, nimekaa kanisani miaka na miaka, alafu nina kiti changu, nimetengewa kabisa, karibu karibu mheshimiwa, karibu karibu, lakini hawajawahi kunieleza habari wala hawajawahi kunikemea dhambi yangu. Lakini kitu unachonieleza sasa hivi kinanionyesha kwamba kweli hivi vitu nilivyo navyo ni ubatili mtupu, ni heri nimtafute Yesu. Sasa kwa bahati mbaya, katika hizo kampeni alikuja akapata stroke, sijui alikuja akapata pressure na akafa kabla sijaonana naye. Yaani nilijisikia vibaya kweli, kwa sababu alipata hiyo hali akadondoka, akapelekwa hospitali akakaa hapo usiku ule mmoja, alafu sikupata taarifa, akapelekwa KCMC. Kesho yake tukaambiwa kwamba amefariki. Ni neema ilipita kwake. Laiti angeliamua saa hiyo, au aliamua, mimi sijui. Lakini si lazima basi yule mtu aamue mbele yako uone kwamba basi nimefanya kazi kubwa. Kazi kubwa yetu sisi ni kuwaambia wale watu kwa upendo na kwa upole, kuwavuta kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neema hii inatufundisha kukaa na watu wa namna tofauti tofauti ili tuweze kuwaeleza habari za Yesu. Hii neema iokoayo iko katika Tito 2:11, utasoma. Na niseme tu kwa kumalizia, maana ni fellowship ya kawaida, kuna ambao watachangia. Katika Ebrania 13:9. Katika kitabu cha Ebrania 13 mstari ule wa 9 inasema ni vizuri moyo ufanywe imara kwa neema na wala si kwa vyakula. Hebu tuangalie Ebrania hiyo 13 pale tunapoenda kumalizia. Ebrania 13 ule mstari wa 9. Ebrania 13 ule mstari wa 9, ili tuangalie kwamba hivi tunakuwa kiroho kwa sababu ya vyakula, tunakuwa kiroho kwa sababu ya kukimbia kimbia huku na kule, tunakuwa kiroho kwa sababu ya kukutana na manabii na mitume, tunakuwa kiroho kwa sababu ya kuchukuliwa na mambo ya dunia hii na mafundisho ya namna tofauti tofauti. Mimi nimejaribu kufanya utafiti, mtu ambaye hajatulia, labda yuko hapa, kesho yuko pale, nakuta alikuwa Katoliki ameondoka, ameenda Lutheran ameondoka, ameenda Pentecoste ameondoka, ameenda, alafu mwisho wa siku amerudi amekaa kimya nyumbani. Je, neema ya Mungu inakuwa ndani yetu au tunakuwa kiroho kwa sababu ya kukimbia kimbia kutafuta neno au kutafuta? Na ukiangalia labda mahubiri ya sasa hivi yanahubiri habari za watu na sio habari za Yesu. Yaani mtu anataka aambiwe habari zake, sio habari za Yesu. Sasa habari zako haziwezi kukufanya wewe ukue kiroho. Yaani unataka kutabiriwa kwamba Huyu mke uliye naye Mungu ameniambia sio wa kwako. Hii kazi ulionayo sio ya kwako. Unatakiwa umtumikie Mungu kwa mali zako. Unatakiwa uuze gari ulilonalo, ulibadilishe, utoe fungu la 10, Mungu atakupa magari mawili au matatu. Mahali unakopita sasa hivi, Mungu anataka umtolee fungu la 10. Uko hivi kwa sababu hujatoa fungu la 10. Kwanza ukianza kusema kwamba kazi yangu imepigwa, yani kila nikifanya sioni chochote, hakuna, yani mwaka mzima hakuna kitu nilichokifanya. Unaambiwa cha kwanza unatoa fungu la 10. Unatoa fungu la 10, unaanza kusema kwa kweli nitatoaje basi hata sina cha kutoa, au kwa kweli sio mwaminifu katika kutoa fungu la 10. Lakini ukija kuangalia mbona watu wamefanikiwa wala hawajui fungu la 10. Sasa neema ya Mungu inatufundisha namna ya kukua kiroho, namna ya kukua kiimani. Imani yako inakuwa pale ambapo unatulia na kumtafuta Mungu. Ukisoma hii Ibrania 13:9 inasema, msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine nyingine na ya kigeni, maana ni vizuri moyo ufanywe imara kwa neema, wala si kwa vyakula ambavyo wao waliokwenda navyo hawakupata faida. Si kwa vyakula. Yaani haiongelei tu vyakula hivi, vyakula ugali sijui na wali sijui na chips. Anasema si wala si kwa vyakula ambavyo wao waliokwenda navyo hawakupata faida. Yaani ile kukimbia kimbia, hutaki kusoma Biblia, hutaki kukaa ukatulia ukatafakari neno la Mungu, hutaki kukaa ukamuuliza Mungu kwa habari ya maisha yako, kwa habari ya siku hii ya leo, kwa habari ya umilele wako. Unajua tunaishi saa hii kwa habari ya kutafuta umilele wako, umilele wangu. Sababu hata nikitafuta mambo ya ulimwengu huu sana, yani nikadumu katika hayo, nikakimbia kutafuta maombi ili kwamba nifanikiwe, nipate hiki, nipate gari, nipate nyumba, nipate kiwanja, nipate fedha, nipate, hayatanisaidia sana kwa sababu siondoki navyo. Zaidi sana neema ya Mungu itusaidie kutafuta umilele wetu. Haleluya. Tafuta umilele wako, tafuta kesho yako. Nani anajua kwamba saa hii kwenye msiba ukienda kuna ile sala wanasema kwamba na Mungu msaidie huyu atakayeondoka baada ya huyu. Huyu yuko hapo. Yaani atakaye tunamwombea atakayeondoka baada ya huyu. Yaani tukiondoka hapo kuna atakayeondoka. Hivi ukiambiwa sasa nani ambaye jamani tumemwombea hapa? Nani ambaye tumemwombea hapa? Tumeomba. Nani yuko tayari? Tumeshamwombea jamani. Na hata ukiondoka unaenda mbinguni kwa sababu tumekuombea baada ya huyu hapa. Kuna mtu ambaye yuko tayari? Kuna mwingine anasema mimi sitaki hiyo sala. Mimi sitaki hiyo sala ya yani baada ya huyu. Hakuna mtu anayetaka kufa. Lakini neno la Mungu linasemaje? Tujapokufa tutakuwa tunaishi. Kwa nini uogope kufa? Mimi wakati nilijua kwamba kweli watu tunaogopa kufa ni kipindi ya corona. Kipindi cha corona hakuna mlokole, hakuna mlevi, hakuna tajiri, hakuna maskini. Kila mtu aliogopa kufa. Nani anataka kufa? Wako waliotaka kufa wakaenda mlimani wakafunga, wakafa, wamezikwa wengi tu. Hivi kweli wamemwona Yesu? Mimi ndio hapo najiuliza. Maana huwezi unajua neno linaua na neno linauisha. Huwezi kumwona Mungu katika mwili huu. Nani hataki kumwona Mungu? Right? Nani hataki kumwona Mungu? Sasa kwa mwili huu hivi injili inakuja sasa. Ukiwa na mwili huu huwezi kumwona Mungu. Wangapi wanataka kumwona Mungu?
Unamwonaje? Unamuonaje? Mbona kipindi ya corona tulishadadia hivyo nini inaitwa hiyo? Barakoa, sanitizer. Yaani hapa mngekuta nimesha sanitize sijui mara ngapi. Ukiongea fufu, ukiongea. Lakini nilijua kwamba kufa katika mwili, kuondoka katika ulimwengu huu. Hivi nikafika mahali nikasema hivi ulimwengu huu una nini kwanza? Kitu ambacho kitanifanya sana ning'ang'ane kwenye ulimwengu huu kuna nini? Huyo anasema mimi bado watoto wangu bado wadogo, mimi bado sijamaliza huduma. Nani amekwambia hujamaliza? Daudi alisema nilipomaliza kulifanya kusudi la Mungu. Alipomaliza alifanyaje? Alifanyaje wapendwa? Alipomaliza kulitumikia kusudi la Mungu. Tatizo ni kwamba hatujui kusudi la Mungu tumelitumikia mpaka wapi. Kusudi la Mungu tumelitumikia mpaka wapi? Unajua haijalishi. Haijalishi hata kama umefanya. Yesu alifanya kazi miaka mingapi? Hivi niko na watu waliokoka hapa. Miaka mingapi? Kwa hiyo ni watu watatu tu wanajua Yesu alitumika miaka mingapi akaondoka. Miaka mingapi? Bwana asifiwe. Miaka mingapi? Mbona mna wasiwasi? Hamna uhakika. Kwani Yesu alishindwa nini kukaa hapa miaka 1000? Mbona akina Ibrahim walikaa miaka karibia 1000? Alikuwa anakaa miaka 900, miaka 800. Lakini kusudi la Mungu sio wewe tu kwenda mbinguni ulipookoka. Yaani ulipookoka. Yaani unaokoka, nimeokoka nampenda Yesu naenda mbinguni. Kusudi la Mungu ni nini? Ili ulitumikie, lijue kusudi la Mungu kwako, ili ulitumikie hilo kusudi, ili ukishamaliza ulale. Haleluya. Lijue hilo kusudi, ulitumikie kwa uaminifu, ukishamaliza ulale. Hatutaki kulala. Au tunataka kulala? Hatutaki kufa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Uwe mwaminifu kutembea katika hii neema, neema ya Mungu. Ukitembea katika hii neema itakufundisha ni wakati gani unaishi. Kuna watu wanapata neema, yaani alikuwa ni mtu mkorofi, ni mtu mlevi, mtukanaji, lakini anafika dakika ya mwisho anatengeneza maisha yake, anaondoka. Wewe unaweza ukakaa umeokoka una miaka 30, alafu ukaboronga pale mwisho ukakosa mbingu. Kwa nini? Hautaki kujifunza kwa Yesu. Yesu akasema jifunzeni kwangu kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, alafu utapata raha. Utalala kwa raha, utaondoka kwa uaminifu na utamwona Yesu. Ile lango liko wazi, kabla halijafungwa, kabla Yesu hajarudi kulichukua kanisa, ni vema tukalijua kusudi la Mungu, tukalitumikia kusudi la Mungu, kwa sababu neema ya Mungu iko kwa ajili ya kutusaidia kuyajua mapenzi ya Mungu na kuyafanya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mtu ambaye yuko katika neema ya Mungu ni mnyenyekevu, anashaurika. Sifa za mtu aliye katika neema na ambaye anaijua neema ya Mungu, anatembea katika hiyo neema. Haijalishi wewe ni mdogo, ni mkubwa, ni msomi, hujasoma. Hivi siku moja nikasema hivi msomi ni mtu wa namna gani? Bwana asifiwe. Kwa sababu tunaweza tukajivuna cheo, mali, elimu. Nikasema hivi msomi ni mtu wa namna gani? Nikasema mimi nimesoma.
Mimi ni msomi, sinajua kusoma na kuandika. Bwana asifiwe. Kuna vitu ambavyo yani vinapaswa kutufanya sisi jinsi anasema kadiri ile, anasema jinsi dhambi ilivyokuwa nyingi ndivyo na neema ilivyoongezeka. Akasema basi tutende dhambi neema izidi kuwa nyingi. Kuna vitu ambavyo vinaweza tukatutenga na upendo wa Mungu, kwa sababu upendo wa Mungu ulioko kwetu lazima tuonyeshe kwa wengine. Nikasema kama mimi najua kusoma na kuandika, mimi ni msomi. Bwana asifiwe. Au nataka kusema mimi sio msomi? Mimi nimesoma miaka saba darasani. Wewe. Miaka 7 sio kidogo. Haleluya. Nani ambaye hajaenda shule hapa? Miaka 7 darasani sio kidogo. Alafu nimesoma bila kiatu. Maisha magumu, hata gari linamchukua hapa mlangoni linampeleka linamrudisha. Miaka 7 bila kiatu. Mvua inanyesha sina sweta. Nimevaa blausi unanyeshewa na mvua na madaftari. Begi tulikuwa tunasuka wenyewe. Uniambia mimi sio msomi. Nikaweza. Sikuishia darasa la pili kwa sababu ya ugumu. Niliona ni maisha. Alafu nimeenda chuo. Mimi ni fundi, mimi ni fundi. Mimi nitakuwaje fundi kama sijaenda chuo? Wewe unataka cheti? Bwana asifiwe. Wewe si unataka karatasi? Akasema nitakuonyesha matendo. Kama wewe una imani, mimi matendo. Bwana asifiwe. Wewe fanya kazi yangu kama unaweza. Hata kama una PhD, njoo fanya kazi yangu kama unaweza. Huwezi. Nakwambia huwezi. Kwa tunapaswa kuitumia hii neema ya Mungu vizuri. Tuitumie vizuri, tuitumie vizuri kwa unyenyekevu. Yesu alikuwa mpole na mnyenyekevu. Angeweza akawa na kila kitu hapa duniani. Kwanza vyote ni vya kwake. Yaani unajua Yesu alikuwa hajivuni kwa sababu anajua vyote ni vya kwake. Vyote ni vya kwake, wewe ulivikuta. Wewe hata kama ni magari yalikuwepo, kama ni nyumba zilikuwepo, kila kitu kilikuwepo. Nani tajiri kama Yesu? Kwa hiyo lakini akanyenyekea. Hakuwadharau watu. Anasema alikuwa akimpendeza Mungu na wanadamu. Mungu atupe neema ya yaani tuishi maisha ya kupendana na kuheshimiana. Wewe ulicho nacho, mimi kama sina, yaani nione kama ninacho. Ambao hawana waone kama wanavyo, na wale ambao wanavyo waone kama hawana, alafu tuwe sawa. Ndilo kanisa la kwanza. Haleluya. Ndio walitembea katika hiyo neema. Petro alihubiri Injili, watu wakaokoka 5,000 kwa siku hii moja, mpaka wakasema huyu amepata wapi hiyo elimu? Yesu ni mambo yote. Kama umempata Yesu, wewe ni msomi. Kama umempata Yesu, wewe ni tajiri, wewe sio maskini. Wewe unajiona maskini, wewe ni maskini kwa sababu unajiona maskini. Kwa sababu neno la Mungu linasema aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Wewe unajionaje? Wewe unajionaje? Ndivyo ulivyo. Unavyojiona ndivyo ulivyo. Kwa hiyo tufike mahali pa kuona kwamba hivi vitu tulivyo, alafu mahali pengine nikasema kwamba kweli kama ni Mungu, yeye abaki kuwa Mungu. Kama ni Mungu abaki kuwa Mungu. Yaani kifo ndio mambo yote. Sijaona mtu ameondoka na hela, sijaona mtu ameondoka na elimu. Kuna ndugu yangu mmoja alisomesha mtoto wake mpaka akafika akapata degree sijui ngapi, akapata kazi tena inamlipa vizuri, lakini akaja akapata mahali pengine ambapo wanalipa vizuri, lakini wewe umeenda jeshini. Na yeye alikuwa hajaenda jeshini.
Akasema sasa ili nipate hiyo kazi lazima niende jeshini. Lakini mdogo wake ambaye ni wa kike, yeye alienda jeshini amemaliza. Akamwambia kaka, jeshini usiende. Kwa jinsi ninavyokujua umezaliwa hapa mjini, yani wewe ulivyo hata kufanya push up huwezi, usiende jeshini. Akasema kama wewe umeweza wewe wa kike, mimi kwa nini nisiweze? Mimi si nitaonekana mimi si na mimi ni wa kiume. Akaenda. Alivyoenda yale mazoezi kule, tuliletewa maiti. Tuliletewa maiti. Ilisikitisha kweli, kwa sababu ni kijana alikuwa amechangamka, ni kijana ambaye alikuwa anajitambua. Yale mazoezi alishindwa, na kule jeshini usijui unaumwa, sijui ukoje, yani haijulikani. Lakini alifika mahali anampigia mama yake simu, akamwambia mama, nimechoka, siwezi. Akamwambia kunywa maji mwanangu. Yule mtoto akaondoka. Baba yake alishindwa kulia, anasema nazika digrii, nazika digrii, nazika digrii. Hamna cha digrii, kifo ni kifo. Bwana asifiwe. Akazika mtoto ambaye yani alikuwa anamtegemea, anaona kwamba huyu ndio atanitoa. Bwana asifiwe. Sifa za mtu aliye katika neema, ambaye anatembea katika neema, anayejitambua ni mnyenyekevu, anashaurika, anafundishika, anaonyeka, ni mvumilivu, ni mpole, ni mwombaji, msikivu, ana kiasi, ni mwepesi wa kuomba msamaha, ni mwepesi pia wa kusamehe. Bwana asifiwe. Basi tufanywe imara kwa neema, wala si kwa vyakula. Tukae katika hali ya kutulia ili tuweze kusikia sauti ya Mungu, ili Mungu aendelee kutusaidia, aendelee kutufundisha. Ni kukaa katika hali ya utulivu na kunyenyekea na kujiona kwamba yani wewe hustahili kama si Yesu. Tunastahilishwa. Tunastahilishwa. Kwa hiyo Mungu atusaidie katika kipindi hiki cha kukua katika neema. Mungu atusaidie tukae katika neema hiyo. Hiyo neema itusaidie, hiyo neema itufundishe, hiyo neema ituelekeze, hiyo neema itupe kujua mema na mabaya katika jina la Yesu tuombe. Mungu mwaminifu, Baba wa mbinguni, ninalitukuza jina lako kwa sababu wewe ni mwaminifu sana katika maisha yetu. Tumekusanyika mahali hapa, tumesikia neno hili. Bwana, ninaomba Mungu kaendelee kutufundisha katika neema hii. Hii neema itusaidie, ituwezeshe kujua namna gani ya kutembea katika maisha haya uliotupa kuishi hapa duniani kwa muda mfupi sana. Hatujui Yesu Kristo unarudi lini, lakini kuna wakati tunaondoka mmoja mmoja. Tusaidie tuweze kukaa na kutafakari Bwana Yesu kwamba tunaondokaje katika maisha haya. Tuondoke katika maisha ya kusameheana pasipokuwa na kinyongo wala wala kunyanzi maishani mwetu. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu neema hii bado ipo na inatusaidia. Tusaidie Yesu Kristo, tusibaki utakapokuja kulichukua kanisa, tusibaki kwa sababu ya mambo ambayo ni ya ulimwengu huu, ambayo yanatuvuta, ambayo yanatusababisha tukashindwa kusameheana, tukashindwa kuenenda sawasawa na mapenzi yako. Neema hii Bwana itusaidie hata tunapoondoka mahali hapa, tuende tukitafakari jinsi ya kuishi katika neema hii, jinsi ya kukua katika neema hii. Asante Bwana Yesu kwa sababu wewe ni mwaminifu. Amen.